Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Kachoka hivi kidogo, tunaweza kusimama kidogo? Tusimame tu tujinyoshe kidogo, na nafikiri itakuwa ni muhimu kabisa tukianza na kauli mbiu yetu, sio? Haya, naona iko pale mbele, mwingine atasema kwa Kiingereza, mwingine Kiswahili. Mabadiliko. Sasa tumeambiwa tufanye hivi, lakini sasa mimi nikawa nafikiri nikifanya hivi ndio nitakuwa nakumbuka vizuri. Mabadiliko, mabadiliko. Haya, asanteni sana. Kwanza mniwie radhi, nimefika leo kwa kuchelewa, ni kwa sababu nimeanza safari leo asubuhi ya kuja kuzungumza nanyi hapa kutokea Mbeya. Kwa hiyo mniwie radhi kwa kuchelewa, haikuwa makusudi. Lakini pia nichukue fursa hii kuwatambua wote mlioko hapa. Dr. John Jingu, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Lakini pia nilitaarifiwa kwamba yupo katibu tawala wa mkoa, sijui kama yupo. Lakini pia nitambue uwepo wa ACP Janet Magomi ambaye anamwakilisha kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam, ndugu Lazaro Mambosasa. Lakini pia nitambue uwepo wa ndugu Anna Meela Kulaya ambaye ni mratibu wa kitaifa wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, WiLDAF. Ndugu Zlatan Milisi ambaye ni mratibu mkazi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Tanzania. Ndugu Hodan Adu ambaye ni mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wanawake, UN Women. Lakini pia ndugu Wilfred Mochani ambaye ni mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani, UNFPA. Mheshimiwa Mette Norgaard Dissing Spandet ambaye ni balozi wa Denmark hapa nchini Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Elizabeth Jacobsen ambaye ni balozi wa Norway hapa nchini. Ndugu Lulu Ng'wanakilala ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya huduma za sheria LSF. Lakini pia wawakilishi kutoka balozi mbalimbali, nimemwona pale mwakilishi wa balozi wa Ufaransa yuko hapa, na naamini wako wawakilishi wa mabalozi wengine pia, nao nitambue uwepo wao. Nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini ambao wako hapa, tunawashukuru sana kwa kuja. Lakini nimewaona pia wazee wako hapa, asanteni sana kwa kuja. Na nitambue wawakilishi wa taasisi mbalimbali za utafiti na elimu walioko hapa, nilisikia kwenye utambulisho. Lakini pia ziko asasi mbalimbali za kiraia, ziko pia asasi binafsi hapa, tunawashukuru sana wote kwa kufika. Walimu na wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo na vyuo vikuu, nitambue uwepo wenu. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote, nianze kama wenzangu walivyoanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukusanya sisi sote hapa siku ya leo. Leo mtaniwia radhi, nitakuwa nazungumza taratibu kidogo kwa sababu afya yangu si nzuri sana na mafua, lakini pia nakohoa. Kwa hiyo inabidi kabla sijaanza kukohoa hapa mbele inabidi niongee taratibu. Kwa hiyo mtanivumilia kidogo, lakini pia nitaongea kama mtu mpole sana leo. Kwa hiyo pengine yale mambo mazito leo yatafika kwa ujumbe mahususi kabisa. Lakini pia niwashukuru sana ndugu zetu wa WiLDAF kwa kufikiri mimi naweza kuwa mgeni rasmi katika tukio muhimu sana hili la leo.
Na kwa siku 16 zijazo, kwa sababu leo tunachokifanya ni kuanzisha jambo hili ambalo litachukua siku 16, na kama alivyosema mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa angetamani ziwe siku zote 365 za mwaka, lakini naamini hizi siku 16 zitatupa mwelekeo wa nini tunapaswa kufanya kila siku, na kwa hivyo mwaka mzima lazima sote tuwe tunapigana na yale mambo ambayo yanatusumbua kwenye kufikia usawa wa kijinsia hapa nchini. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kunipa hiyo heshima kubwa ya mimi kuwa mgeni rasmi. Ndugu zangu, niwapongeze sana mashirika yote, lakini nanyi mlioko hapa kwa kushiriki zoezi hili ambalo ni muhimu sana na la kihistoria, kwa sababu mnashiriki kwenye kufungua siku 16 za kukataa ukatili dhidi ya wanawake, ukatili dhidi ya watoto, ukatili dhidi ya wanaume pia. Kwa hiyo tunatamani tuwe na usawa wa kijinsia na ninyi mmeshiriki zoezi hili, kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini niwapongeze ndugu zetu ambao wameshiriki moja kwa moja kwa maandalizi mazuri, na sisi sote tuko hapa na tunaweza kubadilishana mawazo kama ambavyo mmeanza kusikiliza mawazo ya waliotangulia kuzungumza. Hayo yote mimi kama mgeni rasmi nakubaliana nayo na natamani yawe ni msingi wa mjadala wetu wa siku 16 zijazo katika kuhakikisha taifa hili linafika mahali ambapo tunao usawa wa kijinsia. Kwa namna ya kipekee kabisa, na mimi niungane na kiongozi wetu kutoka WiLDAF ambaye ametambua marafiki lakini pia wafadhili wa tukio hili la leo, lakini pia siku 16 zijazo, ambao wameona umuhimu wa kutangaza habari za usawa wa kijinsia ili jamii yetu iweze kuondokana na ukatili wa kijinsia. Kwa namna ya kipekee nitambue ubalozi wa Denmark, tunawashukuru sana. Ubalozi wa Ireland, asanteni sana. Ubalozi wa Finland, asanteni sana. Ubalozi wa Sweden, tunawashukuru. Lakini pia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na idadi ya watu duniani UNFPA, tunawashukuru sana. UN Women, asanteni sana. ILO tunawashukuru pia, lakini Legal Service Facility LSF tunawashukuru. USAID asanteni sana. Foundation for Civil Society tunawashukuru pia. Pact Tanzania, Freedom House na Save the Children. Asanteni sana kwa kufanikisha tukio hili la leo, lakini pia siku 16 zinazokuja, maana bila ninyi pengine tusingeweza kukusanyika mahali hapa. Asanteni kwa uwezeshaji huu ambao ni muhimu sana katika kuhakikisha tunavipinga vitendo vyote vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Lakini ndugu zangu, kuwepo kwetu sisi sote hapa, tunafahamu lengo hasa ni kukumbushana kwamba mabadiliko yanaanza na wewe unayesikia leo hapa, lakini pia wenzetu wa vyombo vya habari tumewatambua hapa, wanapeleka ujumbe huu kwa wale ambao hatuko nao hapa. Hata wao tunatamani waseme mabadiliko yanaanza na wao, na kila mmoja ajioneshe yeye kwamba mabadiliko yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, kwa kuiheshimu kauli mbiu, kwa kuiheshimu siku hii ya leo, lakini kwa kuheshimu siku 16 ambazo tutakuwa tukizungumza mambo haya, kuhakikisha na sisi tunaungana na dunia nzima kama nchi ya Tanzania kuhakikisha wanawake wanakuwa salama hapa duniani na nchini, watoto wanakuwa salama wa kike na wa kiume hapa duniani na pia hapa nchini. Pamoja na hayo, ndugu zangu, tukitazama takwimu namna zilivyo zinaonyesha kwamba jambo hili la udhalilishaji lakini pia ukatili wa kijinsia ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo vita yake si nyepesi, ni vita ngumu na nzito. Na leo tunapoanza kusema sisi tulioko hapa kwa wingi tuliopo, kila mmoja wetu akisema mabadiliko yanaanza na yeye, nafikiri tunaweza kufika sehemu nzuri.
Lakini takwimu tulizonazo, kwa mfano Shirika la Afya Duniani mwaka 2013 lilionyesha kwamba takriban 35% ya wanawake duniani wamefanyiwa ukatili wa kijinsia wa kupigwa au kubakwa katika maisha yao. Haya ni matukio makubwa sana. Mjadala huwa ni mpana na mimi sitaki kuuleta leo hapa wa kama watoto wachapwe ama wasichapwe. Sitaki kuuleta hapa leo. Lakini kumchapa mwanamke, mke ama rafiki yako ambaye mnahusiana, si jambo ambalo linaweza kuvumilika hata kidogo. Na hilo halina mjadala. Kama ni mila zinazoruhusu hivyo, basi ni kati ya mila zile ambazo tunataka tuzipinge, ili mwanamke kwa kuwa hawezi kumpiga mwanaume, hata mwanaume asiweze kumpiga mwanamke kwa kufikiri ni halali yake kufanya hivyo, pengine kwa sababu mila zinamruhusu, pengine kwa sababu utamaduni unamruhusu. Katika siku 16 hizi, naamini Watanzania tutapata fursa ya kujadiliana mambo haya kwenye jamii zetu, kuangalia kama mama wa watoto wa huyo mwanaume anatakiwa kupigwa. Kama mwanaume angekuwa anapigwa na mwanamke ingekuwaje? Naamini siku hizi 16 zitatupa fursa ya kuyajadili haya yote. Tunapozungumza kwamba ni ukatili, ni kwa sababu watu wangekuwa wanapigana, hilo ni swala lingine. Lakini mmoja kumpiga mwingine kwa kuangalia udhaifu wa nguvu pengine alionao, pengine kwa kuangalia kwamba tu yeye ni mwanamke, haikubaliki. Na lazima sisi sote tuseme mabadiliko yanaanza na mimi. Ukiwa mwanamke, lazima siku hizi 16 zitoe fursa kwetu wanawake kusimama na kueleza vile tunavyojisikia tukipigwa, ili wenzetu wajue kwamba yale maumivu tunayojisikia, hata kama sisi tungekuwa na nguvu ya kuwapiga, na wao wangesikia maumivu katika miili yao. Kwa hivyo tunaposema ukatili ni kwa sababu ni jambo lisilokubalika na hakuna mapenzi hapo. Kuna watu wanasema ndio kupendana, hakuna kupendana hapo, na ni vizuri hizi siku 16 tuweze kutoa fursa ya mjadala kuhusu mambo haya, ili hata yule anayepigwa aseme mabadiliko yanaanza na mimi na akatae kupigwa. Si ndio jamani? Asanteni sana. Lakini pia taarifa kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF za mwaka 2017 zinaonyesha kuwa wanawake na wasichana wapatao milioni 750 waliolewa wakiwa chini ya miaka 18. Huu nao tunafahamu sisi wote ni mjadala mpana sana katika taifa letu hili la Tanzania. Upande wa bunge limejitahidi kubadili sheria kwamba umri gani mtoto atakuwa shuleni na kwamba mtoto yeyote ambaye ana umri wa kwenda shule haruhusiwi kuolewa. Kwa nini bunge lilipita huko? Naamini katika hii mijadala tutakapokuwa tunaendelea tutatambua na tutapata fursa ya kujadiliana kwa mapana. Lakini njia hiyo kwa jamii yetu ya Tanzania ilikuwa ni rahisi zaidi, na nadhani tunajaribu kuyaona matokeo hapa na pale, kuona kwamba watoto wa kike wenye umri wa kuwa shuleni sasa wanaogopwa kuolewa. Na sisi tunatamani tufike hapo kama taifa, tumtunze huyu mtoto wa kike. Lakini hata mtoto wa kiume mwenye umri wa kwenda shule hawezi mama mahali akasema huyo anataka kuwa mumewe, hairuhusiwi kwa sababu sheria zimeshatungwa kwa namna hiyo. Lakini hizi takwimu zinaonyesha tatizo bado ni kubwa, kwa sababu hizi ni takwimu za dunia nzima, lakini humu hata sisi Tanzania tumo, manake tatizo bado lipo. Lakini ndugu zangu, taarifa hiyo pia inakadiria kwamba wasichana milioni 120, yaani mmoja kati ya wasichana 10 duniani wamekumbana na vitendo vya kulazimishwa kufanya ngono bila ridhaa yao. Huo nao ni ukatili. Na sehemu nyingine, kutokana na mazingira katika sheria, huo nao unaweza kuitwa ubakaji, ambalo ni kosa la kisheria. Kwa hivyo mazingira haya yapo hata hapa. Ukisema duniani mmoja kati ya watoto 10, manake hata hapa nchini ni mmoja kati ya watoto 10, kwa sababu takwimu hizo Ni za dunia nzima. Sasa pia wapo watoto wetu wa kiume ambao wanapata changamoto, na takwimu zetu zinasema wasichana na wavulana wapatao milioni 246 wamefanyiwa ukatili wa kijinsia wakiwa shuleni. Na natamani katika hizi siku 16 ambazo zimepangwa kwa ajili ya mjadala katika dunia nzima, lakini pia katika taifa letu, tupate fursa ya kuzungumza na walimu, lakini pia wanafunzi kwenye maeneo ya shule, tuelewe changamoto ziko wapi. Mzazi anapompeleka mtoto shule anaamini kwamba yule aliyeko shuleni pale anakuwa mzazi kwa kipindi ambacho mtoto yuko shule. Mzazi anapogeuka kunakuwa sasa hakuna tofauti na ule ukatili anaofanyiwa huyu mtoto akiwa nyumbani, ambako ni maeneo ya wazazi wake na wakati mwingine walezi wake. Na hapa polisi wetu kama walivyosema wanapata changamoto kwenye ushahidi, kwa sababu akilifanya jambo la ukatili, jambo la udhalilishaji mmoja wa wanafamilia, kama inavyokuwa kwa mwanafunzi akiwa shuleni, kwa sababu anaona mwalimu kama mzazi, inakuwa changamoto kubwa zaidi hata kwenye kutoa taarifa. Katika mazingira kama hayo tunapata changamoto kama taifa, lakini kwa sababu ya kauli mbiu yetu inatukumbusha mabadiliko yanaanza na mimi. Na mimi nataka kuamini mtoto pia atasema yanaanza na yeye kwa kuripoti yale ambayo watu wakubwa wanamfanyia nyumbani ama shule. 49 wamefanyiwa ukatili wa kupigwa au ukatili wa kingono katika kipindi cha maisha yao. Sasa hizi ni za kwetu Tanzania. Ukisema 40% ya wanawake kati ya miaka 15 mpaka 49, wengi humu ndani tupo katika umri huo. Sasa maana yake humu ndani tu 40% tumepitia mambo kama haya. Tunaposema mabadiliko yanaanza na mimi, kila mtu ajishike aone kwamba yanaanza na yeye, kwa sababu hizi takwimu ni kubwa sana kuonyesha kwamba tatizo bado lipo. Lakini pia 22% ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 49 walifanyiwa vitendo vya kingono kinyume na matakwa yao. Huu sasa pia ni ubakaji, ukitaka kueleza kwa lugha rahisi kabisa. Na ukisema 22% ya umri huo wamepata kubakwa, hizo ni takwimu za kuonyesha kwamba tatizo bado ni kubwa na lazima kuwe na mabadiliko. Na naamini katika hizi siku 16 ambazo tutapata fursa ya kujadili kama taifa mustakabali wa watoto wetu wa kiume, mustakabali wa watoto wetu wa kike, lakini pia mustakabali wa wanawake, tuweze kuyajadili mambo haya, na takwimu hizi tunatamani zipungue na hili tatizo mwishowe liishe kabisa. Usawa wa kijinsia tuweze kuufikia kwa uhalisia uliopo. Lakini wakati akizungumza hapa, kiongozi wetu kutoka WiLDAF ametaja kuhusu taarifa ya TAKUKURU iliyokuwa inaonyesha kwamba wamefanya utafiti kwenye vyuo vikuu, hususan chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia chuo kikuu cha Dodoma, na wanaonyesha zaidi ya 50% ya wale waliohojiwa wameonyesha kwamba wamewahi kupitia changamoto hiyo ama wanazo taarifa kwamba kuna changamoto hiyo ya rushwa ya ngono. Hizo takwimu zinaonyesha ukubwa wa tatizo, 50% ni kubwa sana. Sasa hizi siku 16 sisi tulioko hapa, lakini vyombo vya habari vinawafikishia hata wale ambao hawako hapa, siku 16 zitupe pia fursa hata katika vyuo vyetu vikuu kutoa fursa kwa wanafunzi na walimu kujadiliana kwa mapana mambo kama haya. Tunatamani wanafunzi katika vyuo vyetu wafaulu vile wanavyostahili, wasifaulu kwa kuwa wametoa rushwa ya ngono, kwa sababu mwisho wa hayo tutawakuta wao mtaani wakiwa ndio watoa huduma, tutawakuta wao mtaani wakiwa ni viongozi, na hatutakuwa na mahali pa kulalamika kwamba huyu nilimsaidia mimi kufaulu, kumbe vigezo hana. Lengo la kuwaleta watoto vyuo vikuu, tunatamani wafanye vizuri masomo yao, na kwa kuwa kipimo chetu ni mitihani, basi usiwaweke katika mazingira ambayo unataka kumpa mtoto wa kike max kwa sababu amekupa rushwa ya ngono, unataka kumpa mtoto wa kiume max kwa sababu amekupa rushwa ya ngono. Tufike mahali hizi siku 16 za mwaka huu 2020 Zitupe mwelekeo mzuri, na nimefurahi kwamba watatembelea vyuo mbalimbali, wamejipanga kufanya hivyo. Naamini tutaweza kushusha hizi takwimu kama sio kulimaliza kabisa hilo tatizo. Na kauli mbiu yetu tuikumbuke inayosema mabadiliko yanaanza na mimi. Maana yake tutakapokuwa tunapita huko vyuoni tuwakumbushe walimu lazima wabadilike, wanafunzi pia lazima wabadilike. Mimi si muumini wa kutaka kulaumu upande mmoja, hapana, pande zote mbili lazima zilaumiwe, kwa sababu vyuo vikuu hawa, kuna mtu mwenye nguvu, huyo ni mwalimu, mwanafunzi hana nguvu, lakini wote ni watu wazima. Lazima ufike mahali, sisi pia tulipita huko. Kama tuliweza kusema hapana, hata wewe unaweza kusema hapana. Lakini ili uweze kusema hapana, lazima ujue yako mabadiliko, na naamini hizi siku 16 zinatoa fursa ya mtu kujitambua haki zake, lakini pia kutambua mazingira yake na kuona wapi anapoweza kutoa mchango mzuri, ili jamii isiendelee kuamini kwamba watoto wetu wanaotoka vyuoni wamefaulu kwa sababu wametoa rushwa ya ngono.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.